Ni kosa kubwa sana. Na dhulma ziko namna nyingi. Dhulma ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndio dhulma kubwa. Haki ya kuabudiwa ni ya Allah, unaiondoa kwa Allah, unaipeleka kwa asiyestahili, kwa hivyo manake umedhulumu. Halafu zinafuata dhulma nyingine zote za aina mbalimbali, zote zinaingia katika dhulma. Hawana madhalimu min hamimin, kereketwa yoyote, yani mpenzi shabiki atakayeacha yake kuwatetea wao, wala shafiin, wala muombezi yoyote. Na tumesema kuna wakili na shafii, lazima ujenge utofauti baina ya shafii na wakili. Wakili ni mtetezi ambaye anaamini kuwa huyu anayemtetea hana kosa. Shafii ni mwombezi ambaye anaamini kuwa huyu anayemtetea ana kosa, lakini anamuombea tu. Shafii ni kama vile ushafanya kosa, anakuja sema, ah, ndiyo mzee kafanya kosa mtoto, lakini watoto si unawajua walivyo bwana, msamehe, ahidi tu mbele yako hatofanya tena. Yule ndo Shafii. Wakili ni yule anayekuja akasema, sikiliza bwana, unafikiri ukafanya kosa? Huyu hafanya kosa lolote, ushahidi huu hapa, hana makosa yote, wamefanya watu wengine, wanamzulia tu. Yule ndo wakili. Hasa mitume Mwenyezi Mungu kawapa nafasi zote mbili, kawapa nafasi ya uwakili na akawapa nafasi ya ushafii. Pale ambapo mtu hana kosa atajenga hoja kutetea kuwa hana kosa, na pale ambapo ana makosa, ikiwa anamuona kuwa kakosea kibinadamu na anayo nafasi ya kuombewa, atamwombea. Lakini uwakili wake na ushafii wake una watu maalum wenye sifa, sio kila mtu tu. Qul lastu alaikum biwakil. Makafiri waliomkataa Mtume Muhammad sallam atawatetea vipi? Atawaombea vipi? Uwakili wake na ushafii wake utafanya kazi kwa wale waliomkubali. Waliomkataa hana sababu. Basi wala shafii wala muombezi yutaa, atakayetiiwa siku hiyo akasikilizwa akakubaliwa anachokisema, hakuna. Ukizichukua aya hizi za jumla utaona kama vile hakuna muombezi siku ya Kiyama hata mmoja, hata hao mitume hawataombea, kwa sababu aya inasema hakutakuwa na mkereketo wala muombezi atakayetiiwa, lakini ikasema lidhalimina, sio kwa kila mtu. Na iko aya ile iliyoko kwenye Sura al-Baqara katika Ayatul Kursi maarufu, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataombea kwake kama si ruhusa yake? Ina maana Mungu atatoa ruhusa waombewe, ipo hiyo lakini mpaka awe mtu ana sifa za kuombewa, sio kwamba unakwenda unaombewa tu mtu yoyote. Madhalim watakosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu dhulma haitaki, yeye mwenyewe kaiharamisha juu ya nafsi yake, kama alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi mwenyewe nimejiharamishia dhulma, kwa hivyo msidhulumiane. Na kwa hivyo katika hali hiyo habari za dhulma hatusikiliza maombezi wala utetezi wote, lakini yako mengine yatakayoombewa na kutetewa. Ya'lamu kha'inatal ayuni, anajua kisichoonekana na macho. Khaina inatokana na neno khiana. Anajua kinachoyafanyia khiana macho, kinachoyabania macho yasione, Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa hivyo sisi tunatafsiri kwa nia tu ya kufahamisha watu, anajua kisichoonekana na nini na macho, lakini neno alilotumia ya'lamu kha'inatal ayuni, anajua kinachofanyia khiana macho. Kinachofanyia hiana macho, manake macho hayawezi kuona kabisa kitu hicho, Mwenyezi Mungu anakijua.
Hata wewe mwenyewe ndani ya tumbo lako sasa hivi huwezi kuona mna kitu gani na nini kinafanyika, lakini Mwenyezi Mungu anakijua. Kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu elimu yake si elimu ya binadamu, ujuzi wake si ujuzi wa binadamu, upeo wake si upeo wa binadamu. Yeye ni zaidi juu ya kila kitu. Kila unachofikiri wewe, yeye kazidi zaidi kuliko unavyofikiria. Anajua kilichopo na kisichokuwepo, na kisichokuwepo kama kingekuwepo vipi kingekuwa, pia anajua. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa hivyo anakwambia ya'lamu kha'inatal ayun, anajua kinachofanyia khiana macho, yani kisichoonekana na macho Mwenyezi Mungu anakijua. Sasa hivi science imesogea mbele sana. Watu walivumbua kitu kinaitwa darbin, halafu wakavumbua kitu kinaitwa hadbin, halafu wakavumbua kitu kinaitwa microscope, wamevumbua kitu kinaitwa magnifying glass. Darbin ni kitu kinachokufanya ukione kitu cha mbali kwa ukaribu, ndio darbini, ambayo kama hujatumia ama usingekiona kile kitu, au ungekiona lakini katika namna ya umbali usingeweza kukifafanua. Na darbini zimetumika kwa kazi mbalimbali, ikiwemo kazi za ulinzi katika jeshi na mambo mengine. Na ilifika mahala mpaka darbini zikawa zinauzwa tu, nafikiri mpaka leo nyingine zinauzwa siku za sikukuu. Sisi tulipokuwa wadogo tukinunua darbini, mtu yuko karibu unamsogeza, unamuona kwa karibu zaidi, yuko mbali unamsogeza. Na ziko darbini vile vile za kukipeleka mbali kitu cha karibu. Wanadamu wamefika mahala wametengeneza darbini, lakini wametengeneza kitu kinaitwa hadbin. Hadbin zinatumika zaidi kwenye mambo ya jeshi. Hizi zina masafa marefu kweli kweli, na zinaweza zikawekwa mahala zikaona kitu cha mbali sana kwa ukaribu, na zinafungwa kwenye minara na maeneo mbalimbali ili kwa ajili ya ulinzi na ukaguzi wa mambo kinachoingia katika nchi na kutoka. Halafu kuna microscope, ni aina fulani ya darubini inayosoma vitu vidogo vidogo katika mambo ya biology na mambo ya tiba, ambao wanaona viluilui, wanaona mambo ya amiba, si wanaona nini, wanatizama kitu kwa karibu sana, wanaanza kuona virusi hivi, virus na vitu vingine, ambao damu pia hutizamwa kwa njia hiyo. Halafu kuna magnifying glass, kioo maalum cha kukuza ambacho kilikuwa kina kama mkono tu hivi, siku hizi sivioni sana, lakini unafumba jicho moja alafu unachungulia kwa jicho moja. Yani vilitumika kwa ajili ya watu ambao nadhari yao ni dhaifu, hawaoni vizuri, herufi ndogo ndogo wakitaka kuzisoma, na hata vitu vidogo vidogo wakitaka kuviona wanavitizama kwa magnifying glass, kioo chenye kukuza. Haya yote mwanadamu kaja nayo katika science, lakini Mwenyezi Mungu ashasema ya'lamu kha'inatal ayun, anajua kisichoonekana na jicho. Vyote Mwenyezi Mungu anavijua, hahitaji darbini wala hadbini wala magnifying glass.